Kwa wale wenye matatizo ya magoti, inflammation na kama ni mnene, acha mazoezi ya kukimbia. Yana msaada ndio kwenye kupungua kama wanavyosema, lakini sio kwako. Una kilo zaidi ya 80 plus, acha mazoezi ya kukimbia. Focus na mazoezi ya msingi. Usifanye cardio saa zima. Usitenge muda kufanya mazoezi cardio ukaamini labda kutoka jasho ndo kubani sana. No, kutoka jasho ni cool down process ya mwili. Kufanya mazoezi ambayo leo yatachoma mafuta lakini hayawezi kuumiza, hasababishi inflammation kwenye magoti yako. Na ukishafanya mazoezi ya kukimbia kimbia mara kwa mara ukiamini ndio unapungua zaidi, utaishia kupata inflammation kwenye magoti, utashindwa kufanya mazoezi ya msingi kama wall sit ama jump squat au squat lenyewe, mazoezi ambayo yanabani tumbo kwa haraka zaidi. Ni mazoezi ambayo viko very effective. Kwa hiyo unaanza kufanya, unapambana na mazoezi ya upper body. Na pia kutumia mafuta ya mbegu, sukari, ni vitu ambavyo vinasababisha matatizo zaidi kwenye magoti. Vinakula sana cartilage, vinachochea autoimmune, vinachochea mitochondria yako kufa. Acha kukimbia kimbia, usikimbie, tembea zaidi. Tembea tu 5,000, 7,000, 8,000, 10,000 to max. You need it. Oh, don't kimbia, wacha wa enjoy. Punguza kwanza uzito. Sawa? Wewe punguza uzito, diet tu kutembea basi. Punguza kwanza uzito, then anza kuenjoy resistance training, strength training, taratibu ndio utaanza kukimbia, utaanza kukimbia. Acha kuwaiga watu. Kuna mtu akishaambia leo unatakiwa ufanye mazoezi kesho mbio, kesho jiunga na kundi cha jogging. Kumwambia mtu kesho unatakiwa kufanya mazoezi kesho mbio, ameanza asubuhi, anachukua saa yake inasoma kilomita ngapi amekimbia, ameanza kukimbia. Kukimbia sio kitu kibaya, lakini kitu kibaya kwa mtu mwenye uzito mkubwa, kitu kibaya kwa mtu mwenye matatizo ya magoti, kitu kibaya kwa mtu mnene.